Habari ya wakati huu, habari ya sahii, mtazamaji wa Azam FC, natumai ni buheri wa afya na uko tayari kwa Azam TV. Kwa niaba ya wale wote ambao tutakuwa katika show hii, mimi jina langu naitwa Saidi Kilumanga, lakini pia vile vile Isa Didi pamoja na Sera ambao wako nyuma ya kamera kwa kuwezesha show hii kwenda hewani. Na leo mtazamaji wa Azam FC, tutaangalia kuhusiana na mwenendo mzima wa ligi kuu kwa ushiriki wake kwa upande wa timu ya Azam. Kama unakumbuka vizuri, Azam imemaliza ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu uliomalizika kwa kuweza kushika nafasi ya pili, lakini kadhalika kwa wakati huo pia ikaweza kutoa mfungaji bora katika ligi hiyo ambaye ni Kipre Cheche. Kwa hiyo sasa kwa ushirikiano ule ambao wachezaji wa timu ya Azam pamoja na mfungaji bora kwa upande wa ligi kuu ya Tanzania bara Kipre Cheche, jinsi gani walivyoweza kuweza kupata nafasi za kuweza kushinda katika mechi zao mbalimbali ambazo Azam imeweza kucheza. Kwa siku ya leo tutaweza kuangazia kwa upande huo, na utaona jinsi mfumo wa mwalimu ulivyokuwa ukitumiwa na wachezaji kuunganisha kwa umoja wao kuweza kupata ushindi na kumwezesha hata Kipre Cheche kuweza kuchukua ufungaji bora katika ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini kwanza kabla hatujarejea, tupate Azam Cola.
Azam Cola.
Kama nilivyokuambia hapo awali, kitu gani ambacho tutaangalia ni kuhusiana na namna ya ushindi ambao umekuwa ukipatikana kwa timu ya Azam katika michezo mbalimbali ya ligi kuu ya Tanzania bara. Kumbuka tu Azam imemaliza ligi ikiwa katika nafasi ya pili na imetoa mfungaji bora. Niko na Jafari Idi wa Maganga almaarufu unaweza kumuita fundi.
Maandalizi yako leo umesema kwamba utaonyesha Tanzania.
Tutaonyesha kile ambacho kilichokuwa kikifanyika hasa kupelekea kwa ushirikiano wa wachezaji, yani ule mfumo ambao walikuwa wakiucheza mpaka Kipre Cheche kupata ufungaji bora katika ligi kuu ya Tanzania bara.
Ni kweli Kilumanga, ni kwamba huwezi kuwa mfungaji bora bila watu kuchezesha, watu kukupa pasi, kutengenezea. Kwa hiyo combination ya team maana yake ni kwamba mkusanyiko wa wachezaji ambao wanacheza kwa lengo moja la kutafuta ushindi, na pale mtu anapoona kwamba mimi hapa siwezi kufunga, basi anampa mwenzie ili afunge kwa niaba ya timu nzima. Ukifunga ni kwamba kwa niaba ya timu nzima, sio kama umefunga basi wewe ni mbora zaidi. Hapana, wenzako wamekupa ili umetengeneza na kuweza kutafuta chance ambayo unapata magoli ambayo yanafanya timu kuweza kuonekana ni timu. Maana mchezo wa mpira hata upige chenga 200, lakini kama hujapata goli ni sawa sana kwamba hujafanya kitu.
Okay. Sasa tuangalie mechi ya Azam ambayo ilicheza na Coastal Union, Azam ikiwa katika uwanja wa nyumbani kule Chamazi ambako kulipatikana na ushindi wa magoli 4, Azam iliweza kushinda. Jinsi magoli yalivyoweza kufungwa. Jafar.
Kwanza Kilumanga ni mechi ambayo wengi iliwaduaza. Mechi hii ilichezwa Chamazi. Wengi iliwaduaza kwa maana kwamba walijua kabisa kwamba katika moja ya mechi ambazo ni ngumu Azam itakabiliana nayo ni mechi kati ya Azam Football Club na Coastal Union. Mchezo huu kwa kweli ulivuta hisia ya mashabiki wengi. Alafu ukiangalia kipindi kile ndio tayari sasa ligi kila mmoja anamwombea mwenzie mabaya ili yeye aweze kukaa vizuri. Lakini tuliwaduaza kutokana na nini? Kwamba ilikuja pale Coast tukaifunga mabao 4. Mabao haya ambayo kila mmoja hakuweza kuamini, lakini tayari tulikuwa tushakuwa katika mfumo, mwalimu alishatengeneza timu vizuri, wachezaji wanajielewa wanafanya nini. Kwa hiyo zile goli 4 zilikuwa ni goli ambazo kwa kweli zilikuwa goli classic, hazina utata wa aina yoyote. Hata Coastal wenyewe mpira baada ya kuisha walikubali kwamba tumefungwa na Azam, magoli yako safi na tuliwazidi kisoka. Hata wenyewe wanakubali kwamba tuliwazidi kisoka, inaonyesha kwamba uwezo wetu uko juu sana. Lakini wewe mwenyewe ulikuwa shuhuda, uliona baadhi ya magoli jinsi yalivyoingia.
Yeah. Na si mimi tu, hata mtazamaji ambaye anaangalia kwa hivi sasa Azam FC TV show anaweza akajionea jinsi magoli yaliweza kufungwa kwa ustadi mkubwa. Goli 4 si mchezo katika mchezo wa soka.
Na unasema goli nne si mchezo kwa sababu nini? Wengi walitarajia kwamba mechi itakuwa ngumu kwa upande wetu, kwa maana kwamba tutakutana na timu ambayo tayari imesha develop kiasi fulani na imeshinda baadhi ya mechi zake Coast. Kwa hiyo utaangalia tena kwenye jukwaa viongozi walikuja timu, kulikuwa viongozi wa Simba, viongozi wa Yanga, kila mmoja akija kuangalia kwamba mchezo huu utakuwaje, na tayari mechi ilitangazwa vya kutosha sana. Watu walikuja wengi kutoka Tanga, gari nyingi zilikuja kutoka Tanga kuhakikisha kwamba wanakuja kufanya mchezo ule ili kutafuta ushindi, na tayari Julio, mwalimu wa timu ya Coast aliweza kuweka majigambo kwamba ataweza kufanya mabadiliko, na alikuwa anatoka nje ya nchi kipindi kile kwamba anakuja pale kuleta mabadiliko, lakini kaka yangu Julio kilichomkuta hakuamini. Walikula goli 4 wakatoka uwanjani kimya kimya, na ndio mpira jinsi ulivyo.
Sawa.
Lakini sasa ukiangalia magoli yenyewe ni classic, watu wanacheza mpira, unaona yanapita kwenye njia na ukiangalia kikubwa zaidi kwamba kila mmoja yuko serious kwamba anacheza mpira ili kutafuta ushindi wa uwanjani.
Okay, tukiachana na mechi hiyo ambayo watu wenyewe naamini kabisa walioko kwa hivi sasa kwenye TV au runinga yako wameweza kujionea. Mechi nyingine ilikuwa ni kati ya Azam na Prisons ya Mbeya, magoli yakifungwa na Kipre Cheche ambaye ndio mfungaji bora pamoja na John Bocco almaarufu kwa jina la Adebayo.
Yaani kweli ilikuwa ni mechi ngumu kwa shauri. Kwanza awali tulienda kwao Mbeya katika uwanja Sokoine. Mchezo ulikuwa ni mgumu, kulikuwa matokeo ambayo hatukutarajia, kuna magoli tuliyapata, lakini kwa bahati mbaya mwamuzi akasema si goli na tukakubali matokeo tukaondoka uwanjani. Lakini as a result wakaja kwetu sasa timu hii ya Tanzania Prisons. Ni mchezo ambao ulikuwa umejaa watu wengi sana, kila mtu akitarajia kwamba tutapata upinzani wa hali ya juu, lakini tunashukuru kwamba wachezaji wetu walikuwa wametulia siku hiyo, wamecheza mpira mzuri kabisa, na ukiangalia goli ambalo analifunga sasa hivi Kipre Cheche, goli ambalo analifunga John Bocco Adebayo, ni magoli ambayo ni mazuri na unaonyesha kabisa kwamba mchezaji huyu amefanya bidii ili kuweza kutafuta haya magoli. Kwa hiyo ni mchezo ambao nasema ulikuwa ni moja ya michezo ambayo kwetu sisi Azam Football Club ilikuwa ni mchezo mgumu, lakini ubora wa wachezaji wetu kujituma uwanjani, kila mmoja anasema kwamba lazima tushinde hii mechi. Kwa hiyo ukiangalia utakuta kwamba tumeshinda na tumeonyesha uwezo wa hali ya juu sana. Timu ya Prisons haikuwa ni timu ya kubeza, ilikuwa ni timu nzuri, imejipanga na ilipanga kwa ajili ya kupambana, lakini tulikuwa tuko nyumbani na tukasema tuko nyumbani, basi lazima tupambane kuhakikisha kwamba tunazibakisha pointi tatu katika uwanja wa Azam Complex Chamazi.
Okay, mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Azam ambao walicheza na Ruvu Shooting. Katika mchezo huu Azam ilipata ushindi wa magoli 3 yakifungwa na Abdi Kasim maarufu kama Babi, lakini pia akafungwa Humphrey Mieno pamoja na Hamisi Mcha. Goli la Hamisi Mcha lilikuwa ni hatari mno.
Mimi
Ni hatari mno na
nachojua mimi Kiumanga ni kwamba wewe unampenda Hamisi Mcha, unampenda sana, lakini magoli yote ni magoli mazuri.
hapana. Sasa Jafari mtazamaji atatusaidia ambaye anaangalia kwa hivi sasa goli kati ya watu watatu nani alifunga goli zuri kabisa.
Mimi na watu tuangalia hayo magoli alafu tuachie watazamaji wetu waweze kujaji, lakini ilikuwa ni magoli mazuri na labda nadhani kwa sababu Mcha ni mchezaji ambaye chipukizi anastahili pongezi kutokana na umri wake na the way anavyocheza mpira na anavyoji process ili kuweza kuhakikisha kwamba anakaa sehemu akipewa mpira anaweza kufunga kirahisi. Kwa hiyo yeye mara nyingi hapendi kuvamiana na watu. Mara nyingi anajitahidi kutafuta nafasi ambayo akipata chance basi apotezi muda, anapiga na kutafuta goli. Nadhani na ndio maana anakuwa kipenzi chako sana. Lakini ni kweli Mcha ni mchezaji ambaye anastahili pongezi, lakini magoli yote yalikuwa ni mazuri na kama unavyoona Atudo, angalia goli la Atudo.
Babi
Na vile Atudo kazi ambayo ameifanya.
ni Mieno.
Nani alikuwa Mieno.
Mieno.
Angalia kazi Mieno aliyoifanya hapo. Ni goli classic, amekwenda hakubahatisha, ameenda kufunga moja kwa moja.
Ni kweli kabisa. Lakini mtazamaji wa Azam FC TV, mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Azam ambao walicheza na Mgambo Shooting, ambako katika mchezo huo Azam pia ilipata ushindi wa magoli 3, goli likifungwa na Kipre Cheche ambaye ndio mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia goli likafungwa na John Bocco Adebayo ambaye alipata pasi nzuri kabisa kutoka kwa Humphrey Mieno, lakini goli la tatu likifungwa na Jokis Atudo.
Sasa hapa ndio utaona jinsi gani Azam mwalimu anaweza kujisi kuandaa kama kila mmoja awe mfungaji kwenye timu. Unaona kabisa Joaquin Atudo yeye ni beki. Lakini anajua kabisa wajibu wake kwamba unapokuja mpira wa kona yeye ndio mfungaji. Kwa hiyo unaona Joaquin anatoka nyuma anakuja anaangalia jinsi gani anaweza kujiprocess na kufunga goli zuri kabisa. Na Joaquin Atudo akufunga goli moja katika ligi hii. Kama akiwa ni beki aliweza kuwa anapanda na kuja kufight kuweza kushinda. Kwa hiyo utaona jinsi gani anaweza kuja mbele na kufunga magoli ambayo yanaisaidia timu kuongeza idadi ya magoli.
Lakini mimi nafikiri haya yote pia yanasababisha na ushirikiano wa wachezaji. Kwa mfano angalia goli ambalo amefunga Kipre Cheche, goli la kwanza katika huu mchezo dhidi ya Mgambo. Ni goli ambalo ni bora kabisa.
Na mchezo wetu na Mgambo ulikuwa ni mchezo ambao tunasema ulikuwa very crucial. Kwa maana gani? Kwamba Mgambo tulienda kwao kusema kweli walituonyesha kwamba wao hawataki kufungwa nyumbani. Kwa hiyo kila mmoja tumepoteza mchezo ule. Nakumbuka kama tulipoteza Tanga ile mechi ile.
Nakumbuka.
Na kipindi kile tulikuwa na joto joto kidogo pale la mambo ya mchakato. Kwa hiyo tulikubali kwamba tumepoteza ile mechi na tukarudi nyumbani kujipanga. Wanakuja wao sasa nyumbani, tunawapa goli tatu pale safi, hawana malalamiko wala nini. Nadhani hata mwalimu wao alikubali kwamba matokeo tuliofungwa na Azam ni halali, wametuzidi kisoka. Na mchezo wa mpira ndio ulivyo. Ukifungwa ugenini, acha malalamiko. Nenda zako kacheze, kajipange nyumbani, hakikisha kwamba akija na wewe uweze kufanya revenge ambayo itakuwa ni maumivu kwao.
Bwana, ili goli ambalo amefunga Kipre, goli la kwanza ni bora sana.
Ni juhudi, kwanza ni juhudi. Kwa sababu angalia anapotoka na mpira kule anapotoka nao, anakuja mpaka anaingia kati, anavyoacha au mabeki na engo ambaye anafunga kumwacha kipa. Kwa hiyo ni juhudi ya mchezaji binafsi kuhakikisha kwamba akitengenezewa basi zile nafasi asiweze kuzipoteza.
Okay, mchezo mwingine timu ya Azam ikasafiri mpaka mji kasoro bahari kule Manungu katika mashamba ya miwa kule Manungu kule.
Kule ndio kulikuwa na shughuli, tena shughuli pevu.
Na Azam kule akapata ushindi wa magoli 4. Sasa nataka tuangalie ushindi wa haya magoli 4.
Kwanza labda Kilomanga tuongee historia kwamba Mtibwa ni kwamba tunaenda kwao tayari walishatupiga sisi mara mbili. Walitupiga kwenye mechi ambayo ilivunjika. Kwanza kwenye mechi ilivunjika, tukaamriwa na TFF kipindi kile tuirudie, baadaye sisi tukafungwa, tukakubali matokeo, ikatangazwa ubingwa kwa Simba, unakumbuka?
Ndio.
Sisi tukapata nafasi ya pili, Yanga wakapata nafasi ya tatu kipindi kile. Na sasa tukaja kwenye msimu mpya. Kwa hiyo msimu mpya huu ndio ulikuja sasa tukaanza kuanzia kule kwao. Lakini hali ambayo tuliacha pale Manungu, tulijikuta kwamba wale mashabiki wa Mtibwa wote walihamia Azam Football Club, kwa maana kwamba kila mmoja alikuwa akishangilia timu ya Azam kutokana na aina ya soka tuliocheza na idadi ya magoli ambayo tuliwafunga. Nasema itakuwa mechi ambayo Mtibwa hawatoisahau katika mechi ambazo tuliwafunga katika michuano ya ligi kuu. Lakini angalia magoli jinsi gani wachezaji wetu walivyoweza kujituma. Huyo angalia goli la kwanza,
Na alifunga Jacques Atudo kwa njia ya kona.
na ndio yale narudia nakwambia kwamba jinsi gani mchezaji anatakiwa ajitambue kwamba yeye ni beki. Beki una position ambayo inakutakia wewe uweze kufunga goli. Sehemu kama hiyo kwamba timu inapanda yote inakuja golini kwa adui. Unaacha wenzio kule nyuma wawili, unapanda pale, unajua msajibu wangu niende pale nikapige kichwa kwa namna yote ili nipatie timu yangu ushindi. Na Joaquin Atudo anafanya hiyo kazi kikamilifu. Kwa hiyo utaona jinsi gani mwalimu anavyowapanga wachezaji na wao wajibu wao wanaojua jinsi gani uwanjani ya kushirikiana na kuweza kutafuta ushindi.
Okay, magoli ya Azam kama nilivyokuambia alifungwa na Jacques Atudo Omonyi pamoja na Kipre Cheche ambaye alifunga magoli mawili katika uwanja huo wa Manungu.
Angalia goli la mwisho la Kipre Cheche jinsi gani ana kazi anayoifanya. Ndio utajua kwamba kabisa kwamba mchezaji anaitwa professional anapokuja kwenye timu haji kubahatisha. Anakuja kuonyesha professional wake kwamba yeye hakuitwa kule kwa kubahatisha wala kupendelewa.
Sawa. Mtazamaji wa Azam FC TV, bado tuko katika show yako nzuri, lakini twende tupate Azam Cola. Tukirejea bado tuna mambo kemkem.
Azam Cola.
Mtazamaji wa Azam FC TV, tunaendelea na show yetu, na kikubwa kama tulipokuambia hapo awali, tunazungumzia kuhusiana na timu ya Azam kwa jinsi ubora wake ulivyoonekana katika kupata ushindi, lakini pia wachezaji ushirikiano kuwezesha mpaka Kipre Tchetche kuweza kupata ufungaji bora katika ligi kuu ya Tanzania bara. Na tunaendelea, tunaangalia mechi ya Azam dhidi ya JKT Oljoro ambayo nafikiri ilikuwa ni mechi ya mwisho iliyochezwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid.
Ya, ni mechi ya mwisho, lakini ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa na ushindani wa hali ya juu ukizingatia kwamba timu ya Oljoro ni moja ya timu nzuri na bado inaendelea kudevelop kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini si watu wa kubeza hata kidogo, ni watu wazuri na wanajua kwamba wajibu wao ni nini uwanjani. Lakini tulifika pale, hali ilikuwa ni baridi sana kipindi kile tumeenda, na ulikuwa ni mchezo wetu wa mwisho of course katika mechi ambazo kwenye raundi ya pili kwa mechi ya mwisho goli safi kabisa ambalo linafungwa na mchezaji Karie ambaye tumemsajili kwenye dirisha dogo na ameonyesha matunda makubwa katika msimu wa ligi kuu Tanzania bara ambayo tumekuwa naye.
Karia.
Ni mchezaji ambaye tunasema ni future player, bado anakuzwa kwenye Azam na atapewa nafasi ya kucheza zaidi kutokana na umri wake. Kwa shauri anajua kuzitumia nafasi, ana mbio na anaweza ana target vile vile. Kwa hiyo mwalimu anaweka hawa kama ndio future player wake wa baadaye kuweza kumsaidia, lakini akiendelea kuwatumia.
Sawa, tuangalie hilo goli kwa jinsi lilivyofungwa, lakini pia mechi nyingine ilikuwa ni kati ya Azam na Polisi ya Morogoro, mechi ikicheza katika uwanja wa nyumbani Chamazi.
Mechi ngumu, na tunakiri kusema ilikuwa ni mechi ngumu. Hata tulivyoenda kwao tuliweza kupata ushindi, lakini haukuwa ushindi wa kubeza, ulikuwa ni ushindi mgumu. Ni timu nzuri na jua kwamba hali yao ilikuwa nzuri, lakini waliweza kufanya vizuri katika mechi zao za mwisho na kuwa dua za wengi. Walikuja kwetu tukashinda, lakini haikuwa mchezo mwepesi.
Mfungaji alikuwa ni John Bocco kwa mpira wa adhabu aliweza kufunga goli hilo kama unavyoona hapo mtazamaji wa Azam FC TV.
Na Boko ni hodari kwa mipira hii ya nje. Kama utakumbuka tulienda mechi yetu ya marudiano Morocco, alifunga vile vile nje ya 18 na tukaweza kupata goli la kwanza kabisa la mchezo ule dhidi ya Morocco.
Azam ilicheza na Simba katika uwanja wa Taifa ambako wafungaji walikuwa ni Kipre Tchetche pamoja na Humphrey Mieno.
Ya, ilikuwa ni mechi ambayo ya kihistoria kwa maana kwamba tunapocheza na Simba na Yanga basi zinakuwa sio mechi za mchezo mchezo, ni mechi kubwa. Mechi zote ni sawa, lakini kutokana na timu tunacheza nazo hizi zina mashabiki wengi sana, kwa hiyo utakuta mechi hizi zinakuwa na tension za nyingi sana, lakini tuliweza kufanya vizuri na kuweza kutofungwa katika mchezo huo dhidi ya timu hiyo ya Simba jijini Dar es Salaam, lakini walitutangulia, baadaye tukaweza kurejesha mabao yote na kuweza kumaliza mchezo huo tukiwa mabao 2-2, lakini nasema ulikuwa ni mchezo ambao haukuwa mwepesi kiasi hicho.
Katika michezo yake ya uwanja wa nyumbani, timu ya Azam imeonekana kufanya vizuri kabisa kwa kuweza kupata ushindi, ambako pia Azam ilicheza na Toto Afrika kisha Mapanda, na Azam ikapata ushindi wa magoli matatu. Kati ya magoli hayo goli lilifungwa na Omonyi pamoja na Humphrey Mieno,
Humphrey Mieno bado mchango wake ni mkubwa kwenye timu.
na kama mtazamaji anavyoona.
Ni mchango wake ni mkubwa sana, maana ni midfield ambaye anaweza kupanda mbele na akaweza kutufungia magoli.
Ndio.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa kusema kweli kwa Azam Football Club ni key player kwenye timu yetu.
Okay, mtazamaji wa Azam FC, mechi ya mwisho kuangalia kwa siku ya leo katika kipindi chetu ilikuwa ni kati ya Azam ambao walicheza na Kagera Sugar, mchezo ukifanyika katika uwanja wa Chamazi ambako Azam walipata ushindi wa magoli mawili, goli la kwanza likifungwa na Abdi Kasim Babi, lakini jingine likifungwa na Mcha Hamis.
Mcha Hamisi.
Namuita mtaalamu.
Maana najua umeshafikia kwa Mcha Hamisi basi unastarehe sana.
Magoli yake huyu jamaa.
Lakini ni mchezaji mzuri na mchezo ulikuwa mzuri. Kagera tulienda kwao mara hii tuliwafunga kwa mara ya kwanza kwenye ligi hii. Mara nyingi tulikuwa tunapata sare au tunapoteza, lakini kwa mara ya kwanza tuliweza kuwafunga Kagera nyumbani kwao na tukaja nyumbani vile vile tukavunja mwiko huo tukaweza kuwafunga Kagera, na ulikuwa ni mchezo mzuri na niseme kwamba mashabiki walikuwa wengi sana, tujua kwamba tutapata upinzani mkubwa, lakini uimara wa timu yetu, kujituma kwa wachezaji, uongozi bora vile vile unachangia ushindi kwenye timu na kuwaweka wachezaji katika nafasi ya ushindi kila siku.
Na mtazamaji wa Azam FC TV, kama unavyoona, hii ni kwa ajili ya kuangalia ule ushirikiano na muunganiko wa wachezaji katika timu wanapoweza kushirikiana vizuri kabisa na kuunda kitu kimoja, basi matokeo yake ndio yanakuwa ni haya. Na kwa ushirikiano huu kwa msimu ambao umemalizika ni kwamba imeufanya Azam iweze kushika nafasi ya pili na kutoa mchezaji bora, mfungaji bora katika ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa mimi nafikiri Jaffa, twende tuangalie washindi wetu ambao tuliwapata, washindi wa jezi kwa swali ambalo tulilouliza wiki iliyopita, ambao ni mtoto wa bibi, lakini pia mshindi wetu kutoka huyu Dar es Salaam.
Mtoto wa bibi anatoka wapi? Hebu waambie wasikilizaji wetu wanataka kujua.
Ni mshindi ambaye ametokea hapa, amepatikana Dar es Salaam, lakini mshindi wetu wa pili ni kutoka kule Arusha ambaye ni Virgilio Kalunguyeye.
Yeah.
Virgilio Kalunguyeye, yeye ni kutoka
Ili hebu nilio vizuri ile jina la Ilio Kalungu yeye anatoka A Town.
Virgilio Kalunguyeye, yeye ni kutoka Arusha kule. Tuangalie hao washindi wetu
Kwa hiyo tuna mashabiki wengi kutoka Arusha na wanafuatilia kipindi.
sana, wanaonekana wako wengi wengi, Arusha, Morogoro, Mwanza, Mbeya, wako wengi sana.
Mimi naitwa Robert John Mgeni aka mtoto wa bibi. Shindano ni la kweli na tofauti na vile watu ambavyo wanafikiria kwamba ni shindano ambalo sio la kweli. Nimejibu maswali na nimeweza kushinda jezi yangu ya Azam nzuri sana na nimeipenda, nimeifurahia.
Na labda mimi niseme Kilumanga ni kwamba tutaendelea kuboresha, kwa maana kwamba zawadi zitaongezeka ili kuweza kuboresha kipindi hichi kiwe kipindi cha mfano katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, kwa maana kwamba mpaka sasa ni timu pekee ambayo ina program kama hii ya kuweza kuonyesha vitu vyake, kuonyesha nini Azam wanakifanya. Kwa hiyo kwa niaba ya mabosi wangu ni kwamba tutaendelea kushawishi mabosi wetu ili tuweze kukiboresha zaidi kiwe kipindi bora katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati.
Sawa kabisa. Lakini pia swali ambalo tuliuliza wiki iliyopita kuhusiana na kikosi cha timu ya vijana cha Azam FC kilichukua kombe la Uhai mara ngapi, ambako washindi wetu sasa waliweza kujibu kwa ufasaha swali hilo ni walikuwa ni wawili ambao walijibu Azam FC timu ya vijana imeweza kuchukua kombe hilo la Uhai Cup mara tatu. Sasa washindi wetu ni Yusuf Hassan pamoja na Mourinho Musa. Hawa tutawaonyesha katika kipindi ambacho kinakuja.
Ambao wanatoka wapi na wapi, labda ili mtazamaji ajue kwamba safari hii zawadi imekwenda mkoa gani.
Hawa wote wanatokea Dar es Salaam.
Kwa hiyo safari hii Dar es Salaam.
Na mmoja Dar es Salaam, mmoja Mtwara.
Oh, kwa hiyo Mtwara sasa hivi nao wameamka sasa hivi kwenye Azam TV wanaishuhudia kila siku.
Mmoja Dar es Salaam, mmoja Mtwara. Wapo. Yani Azam ni sio tu Dar es Salaam, nitakwambia kila pembe ya nchi ya Tanzania.
Na uzuri Channel 10 inaonekana sehemu nyingi kwenye satellite, kwa hiyo nadhani watu wanatupata sehemu nyingi sana, lakini kikubwa kama nilivyowaambia kwamba tutaboresha zawadi ili kuzidi kuwapa changamoto watazamaji wetu wazidi kupata shauku ya kuweza kujibu maswali na kuweza kushiriki kwenye kipindi chetu.
Sehemu nyingi. Isa ananiambia hata kule Burundi kuna mtu ameuliza jezi vipi za Azam.
Burundi. Kwa hiyo Burundi wanafuatilia.
Wapo. Kwa sababu Burundi tunaonekana kule.
Basi mimi nadhani itakuwa tuna haja ya kuongeza washindi zaidi, kwa maana kwamba tukiongeza zawadi na washindi tutaongeza zaidi ili watu wengi wapate nafasi ya kushiriki.
Sasa swali ambalo tunauliza wiki hii ni mchezaji yupi aliyefunga bao la ushindi kwenye mechi ya ugenini ya kombe la shirikisho ambako Azam ilicheza dhidi ya Barak Young Controllers? Ni mchezaji yupi ambaye alifunga goli la ushindi katika mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika wakati Azam ikicheza ugenini dhidi ya Barak Controls katika mashindano ya kombe la shirikisho?
Na uwekee wepesi kwamba mechi hiyo ilimalizika kwa kufungana mabao 2-1, ili mtu apate wepesi, tusiwekee ugumu sana.
Kwa moja. Sawa, naona unawarahisishia kabisa.
Tunawapenda watazamaji wetu.
Okay, sisi hatuna tena cha ziada. Nafikiri tena mpaka wiki ijayo tutakutana tena hapa.
Na wakumbushe kwanza kabla hujaondoka ni kwamba safari hii tulipata ziara ya kiserikali, ujumbe mzito wa kiserikali ulikuja kutembelea Azam Complex, kwa maana kwamba NSSF ikiongozwa na mkurugenzi wake mkuu Dr.
Ya serikali.
Dau, walikuja kutembelea Azam Complex kwa maana ya kuja kujifunza, na wao wako mbioni kuanzisha kituo cha michezo kama ambacho Azam wamekiweza kukitengeneza na kukuza vipaji pale. Kwa hiyo wamekuja na kuweza kujifunza vingi, wametembea Azam Complex.
Nadhani kwamba kwa utaratibu ambao tumeupanga basi Kilumanga utaambiwa tutaonyesha lini.
Sawa. Nafikiri katika kipindi kinachokuja basi watazamaji wa Azam FC TV watapata fursa kuona hicho ambacho umekieleza kuhusiana na huo ujumbe ambao ulitembelea kule.
Ni ujumbe mzito wa kiserikali ukiangalia kwamba Dr.
Ujumbe mzito.
Dau yeye ndio mkurugenzi mkuu wa NSSF, lakini alikuja na wawakilishi wake wote wa mikoani na wilayani Tanzania nzima.
Sawa.
Kwa hiyo tulikuwa na ujumbe kama watu wapatao 60 walikuja kutembelea Azam Complex.
Sawa, na tutafanya ziara katika uwanja wa Azam Complex kule na washindi wetu ambao wamejishindia jezi. Jezi hizi kutokana na maswali ambayo tumekuwa tukiuliza hapa ndani ya show hii ya Azam FC TV.
Labda ungeweka sawa ni kwamba wale ambao wanapenda jezi zao waende wakazipokelee Azam Complex kule.
Kile Azam.
Kwa hiyo watapata tour nzuri kwamba watatembezwa, wataonyeshwa kila kitu, gym, viwanja vipya, dormitories ambazo wanalala wachezaji na tunajenga sasa hivi kwamba tunajenga ile sehemu ya kukalia wachezaji mpya kabisa ya kisasa ambayo iko kwenye kumalizia malizia, ili wachezaji wakifika uwanjani wanapumzika hapo, wanaingia uwanjani wanakuja tena kupumzika, ya kisasa ambayo unasema katika ukanda huu Afrika Mashariki na Afrika Mashariki itakuwa ya kwanza. Kwa hiyo atakayependa mtazamaji wetu kupata zawadi yake pale, kukabidhiwa pale Azam Complex, tutafanya hivyo kwa maana kwamba sisi tunawapenda na kwa sababu tunaipenda Azam Football Club.
The best. Uwanja. Hilo ndio la msingi kabisa. Basi hatuna cha ziada kwa niaba ya Isa Didi pamoja na Sela. Mimi ninaitwa Saidi Kilumanga, nilikuwa na Jafar Idi. Tukutane tena wiki ijayo.
Mimi nimefurahi, tumefurahi sana, nasema kwamba tutaendelea kushirikiana na msicheze mbali na Channel 10 kwa kipindi hichi cha Azam TV.
Asanteni sana. Naam.
Azam Cola.